Majina yangu naitwa Mheshimiwa Orata, Prime Minister wa Bunge na Acting Speaker. Tuko katika shamra shamra za Krismasi. Ningependa kuomba wanaume wa Kenya msimu huu wa Krismasi mlinde wake zenu, muwafanyie kile ambacho wanastahili kufanyiwa. Mwapeleke shopping wanaume wa Kenya, mwanunulie nguo za Christmas, ndiposa nanywe mfurahishwe nyumbani mida zake. Jambo lingine, kabla sijakaribisha wanabunge wengine, nataka nimwambie Mheshimiwa Fernandes Barasa kwamba jana umetuaibisha mheshimiwa, umetuaibisha wewe kama gavana wa jimbo kuu la Kakamega, umetuaibisha. Kama hukuwa na pesa mheshimiwa, ungetuambia huna pesa, tukufanyie mchango ili uweze kugawa wananchi wa Kakamega Christmas. Hauwezi ita wananchi kutoka kule Mumias, kutoka kule Khwisero, kutoka Malava, kutoka Lurambi, kutoka Mumias West, Mumias East, wakuje hapa Kakamega washinde njaa. Eti wewe umewaagiza kwamba utawapea Christmas ili hali huna kitu. Nataka nikuulize Mheshimiwa Gavana, pesa zako unafanyia nini? Wewe hukunywi pombe, huvuti sigara, hukunywi bangi. Basi wewe ni ule mtu wa hiyo mambo ingine hii. Ndio maana maybe pesa zako zinaenda huko, hatujui. Huwezi ita wananchi wa kaunti nzima waje hapa washinde njaa, ukose kuwapa hata 10 bob. Ungenipigia simu. Ungenipigia simu. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto iko na pesa mingi. Ungepiga simu State House. Hapana kutuaibisha sisi watu wa Kakamega, watu wanashinda njaa mpaka usiku, hata nauli ya kwenda nyumbani hawana. Jambo jingine ningependa kuongelea, bado tuko katika maombolezi ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Na mimi nataka kuuliza swali. Manake hapa Kenya hata nikizirai hapa saizi mtu atatoa hata kale kasimu kadogo apige picha anirecord. Hakuna vile basi ya watu 65 inaweza kosa mtu mwenye simu ya kupiga picha kuweka yale matukio yaliyofanyika pale wakati wa ajali ya Mheshimiwa Jirongo. Mimi ningeomba serikali, bado tuko na maswali mingi, na mimi nataka haki itendeke kwa familia ya Mheshimiwa Jirongo ndiposa mwili wake uweze kupumzishwa kwa amani. Na Mheshimiwa Rais, nilikwambia Mheshimiwa Jirongo mlikuwa na deni lake bilioni 40, milioni, bilioni 40. Na mimi nimekuomba kwa hizo bilioni 40. Najua maybe familia haiwezi fuatilia manake wale ni bilionea. Toa kamilioni kamoja tu urushe huko. Alafu tutasahau hiyo story. Tutasahau kama Mheshimiwa Jirongo alikuwa na deni na wewe. Lakini mimi naomba ya kwamba serikali tafadhali, tunataka uchunguzi zaidi uweze kufanywa, tujue yule dereva alikuwa wa basi gani na anatoa katika mkoa gani wa hii nchi ya Kenya hii. Kama wametuma wa madereva wa Climax kuua waheshimiwa wazuri, we are not going to allow that. Kama bado na load, nichukue fursa hii kukaribisha rais aweze kunena mawili matatu akikaribisha wanabunge wengine.
Asante sana Bwana Spika. Kwa majina naitwa Bernard Shiracko. Mimi ndio rais wa bunge hili na niko na ujumbe kwa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa. Na huu ni ujumbe kutoka kwa watu wa Kakamega, kutoka kwa wamama wa Kakamega County, wamama ambao walisimama kwa laini wakimpigia kura 2022. Barasa, wamama wa Kakamega wanalalamika, wanasema jambo ambalo ulifanya jana lilikuwa ni jambo la aibu, uliwaibisha. Barasa, wewe uliambia chairman wako waende wakaandike list ya watu ambao walikuwa wanafaa kupewa Christmas.
Na inasemekana kuwa chairman wako walienda kuandika mabibi zao, madada zao, magirlfriend zao na ma side chick zao. Wakati list ilikuja pale Barasa, chakula ambacho ulikuwa unagawa hakikuwa cha kutosha. Wewe ulipigiwa kura na more than 200,000 people from Kakamega, lakini chakula unaenda kugawa chakula cha watu 20. Wananchi wa Kakamega wamenituma nikuulize, ni kwa nini upatie mtu mmoja unga, umpatie mafuta, umpatie sukari, ila hali mwingine anaenda nyumbani bila? Ukijua kuwa ile chakula haitoshi, mbona haungegawa mmoja aende na sukari, mwingine aende na chumvi, mwingine apate mafuta, mwingine apate unga, ili angalau kila mmoja ambaye alifika pale kupata msaada wako wa Christmas aende na kitu nyumbani. Hauwezi gawa chakula. Na mimi siwezi kukulaumu Bwana Barasa. Mwanaume wa bibi mmoja kugawa chakula hajui, kwa sababu yeye chakula yote akifanya shopping anapeleka kwa nyumba moja. Na ndio sababu hakuna kiongozi Mluhya imara ambaye yuko na bibi mmoja. Jirongo alikuwa na wanawake 12 na wote alikuwa anajua kuwagawia, wanawake 12 na watoto 38, na wote wamesoma na wote wamezaa na wote wanakula vizuri. Mwanaume wa mwanamke mmoja hawezi kuwa kiongozi. Nabongo Mumia alikuwa na wanawake mpaka kule Naivasha, alikuwa na wanawake mpaka kule Tiriki, alikuwa na wanawake mpaka kule huko Bukusu. Na ndio sababu aliongoza the Wanga Kingdom right from Busia border mpaka kule Naivasha. Kama haujui kugawa chakula, hata kugawa maendeleo hautaweza. Na ndio sababu watu wa Kakamega wamenituma nikuambie Barasa, wewe ni one term, hizo chakula zako za matakataka, hata wenye ulipewa wamesema wanaenda kumwaga hiyo chakula hawatatumia. Na juzi mimi nimesema hapa ulichukua shilingi 100,000 peke yake ukapeleka kwa matanga ya Jirongo ambaye ni bilionea. Mtu ambaye ako na wanawake 12 unapeleka 100,000 pesa ya kununua tishu. Hata ungeongezea milioni 1 kununua serviette. Nikitoka hapo nataka nizungumze na William Samoei Ruto, president wa hii nchi. Kila wakati unatembea unasema unataka kufanya Kenya ikuwe kama Singapore. Bwana President, hakuna nchi ambayo inaweza kuwa first world country without industrialization. Badala ya kujengea watu industries, wewe unafikiria stadium ndio zitafanya nchi ikuwe first world country. Affordable housing zitafanyia watu wakuwe na Kenya ikuwe first world country. Juzi umekuwa Lodwar. William Ruto akiwa Lodwar aliona shida watu wenye Lodwar wako nayo ni shida stadium. Mtu wa Lodwar ako na shida stadium, William Ruto. Ati unaenda kuwajengea stadium ya 900 million, itawasaidia na nini? Jana umekuwa kule Migori. Unaangalia watu wa Migori, unaona wao wako na shida ya stadium. Unaenda kuwajengea stadium ya 45 billion kama Talanta. Nchi haigrow kwa stadiums, bwana, usijue anaitwa nani, Bwana Ruto. Nchi ina grow kwa industries. Industries ngapi ambazo umejenga tangu ukuwe president? A country cannot move from third world to first world without industrialization. Mimi wanasema munipe nafasi. Kila governor wakati anachaguliwa anafaa ambiwe lazima ajenge industry moja within the 5 years, so that in a span of 5 years tuko na 47 industries ambazo zitaandika watu, ambazo zitafanya economy grow. Hii vitu ya housing, tunajenga stadium, tunajenga barabara, wakati umejenga industries, barabara zitajijenga zenyewe. Industries zitajenga hizo barabara. Lakini huwezi kuwa unakopa pesa kutoka ughaibuni, ukifika hapa unajenga stadium. Ukienda Migori unajenga stadium. Kampuni ya samaki, fish processing plant iko kule Thika. Samaki inatoka huko Migori mahali umekuwa, inatoka kule Nyanza, inasafirishwa mpaka Thika. Mbona usiende pale ukaambia watu nawaletea kampuni ya kuprocess samaki, niwajengee hapa Migori, niwajengee hapa Homa Bay? Wacha kudanganya watu, Bwana William Samoei Ruto. Na 2027 mimi naambia watu chukueni kura tupeleke huyu mwanaume nyumbani. Asante sana.
Huyo amechanganyikiwa. Hey. Niko na jambo moja kabla sijakaribisha wanabunge wengine, na ningependa kusihi wale viongozi ambao hawana ajenda. Viongozi ambao hawana ajenda, hao ni viongozi wa upinzani. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, huna ajenda yoyote katika serikali kuu ya Kenya. Chama chako peke yake cha DAP kimekushinda, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, and you are moving around hopelessly. You are not a leader if you cannot lead your own party. Acha kujidanganya kwamba wewe unataka kuunda serikali ya upinzani. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wewe muda wako uliisha wakati ulikuwa kwa serikali. Haya makosa unaona saizi tulikuwa tunayaona wakati wewe ulikuwa kwa serikali during your time. Hauwezi ona saizi makosa ambayo yako saizi kwa sababu wewe hauko katika uongozi. You are the deputy president of Republic of Kenya. Ulitufanyia nini kama wewe deputy Kalonzo Musyoka? Huna agenda pia wewe. Mheshimiwa Gachagua, umekuwa deputy president of Republic of Kenya. Haya makosa unayaona saizi hujakuwa ukiyaona ukiwa ndani ya serikali. Huko nje ya serikali ndo unaanza kuona makosa yaliyo ndani ya serikali. Ningependa kuomba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mwenye huna ajenda, Mheshimiwa Rigathi Gachagua huna ajenda, Mheshimiwa Eugene Wamalwa huna ajenda. Mpe Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto nafasi ya kufanyia wananchi maendeleo. Mimi ndo nimeomba jana tu anifanyie reshuffling ya polisi hapa Kakamega, ndo ripoti imemfikia. Wacheni yule kiongozi ajipange na mipango yake, watu hawana ajenda. Wacha kupeleka rais mbio hivyo. Hii nchi ni kubwa, hii nchi ni kubwa. Ni vile tu ako na watu wenye hawamsaidia, kina Mudavadi hawana akili ya kumsaidia, kina Wetangula hawana akili ya uongozi ya kumsaidia, lakini Mheshimiwa William Samoei Ruto anafanya kazi. Na mimi ningependa kuomba hawa waheshimiwa ambao hawana ajenda, tafadhali mpe Mheshimiwa William Samoei Ruto nafasi ya kudeliver. Mumeona maendeleo ikifanyika kule Homa Bay, mumeona maendeleo ikifanyika hapa Kakamega, mumeona maendeleo ikifanyika kule Kisumu kwa sababu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto Hustler aka. Mumemwita Kasongo,
Kichinji.
Mumemwita majina, lakini hashtuki, yuko tayari kuwachapia kazi. Nyinyi mko pale kupiga midomo kaya. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, shame on you. Kama huwezi simamisha chama chako peke yake, utasimamisha Kenya? Mheshimiwa Kalonzo, shame on you. Kama barabara ya kwenda kwako nimesikia iko na matope from 19 what mpaka saizi, utaleta maendeleo Kenya lini? Mheshimiwa Gachagua, nawe ueleweki, uko na pressure ya kuimpeachiwa, so you are confused. Mheshimiwa nani Gachagua, sit down, heal. Wewe ni mwanaume mwenye umeachwa na mwanamke ama mwanamke mwenye umeachwa na mwanaume na bado unataka huyo mwanaume. So heal vizuri, sit down. Kama unakunywa nini uji yetu kidogo, kunywa uji kidogo, heal. Acha panganga panganga za hapa na pale. Kama kuna jambo,
Majambo yako.
Karibu.
Wanabunge hoye.
Oye.
Asante sana kupata nafasi hii ya kuongea tena. Mi nina maneno machache tu kuhusiana na vile nchi yetu inaendelea kwa sasa. Nchi yetu haiko kwa hali mzuri. Sisi kama vijana, mi kitu ya kwanza naweza omba vijana tuchukue kura. Kitu ya pili, come 2027, kitu ya kwanza unafaa ku make sure umefanya right.
Ni kuvote in a very good member of parliament mwenye ataenda kuturepresent huko so that the next parliament haitakuwa yenye inaweza ingizwa kwa mfuko, because bills mingi zinapitishwa Kenya hii na vitu mingi zinafanywa Kenya hii haziwezi pingwa kwa sababu parliament iko kwa mfuko ya mtu. Kitu cha pili, kifo cha Jirongo. Jirongo ni kiongozi hapa Western na ni kiongozi Kenya mzima amejulikana. Kifo cha Jirongo kinanishangaza sana. Kwa sababu gani? Jirongo ati anaingia kwa kufuel mafuta, kama kweli ingekuwa ni yeye ako kwa hiyo gari anaenda kwa hiyo petrol station, angetoka bila kufuel hiyo gari, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inampeleka hapo. Kitu cha pili, tunaambiwa ati ni gari ya Climax imemgonga, na tunashangaa gari ya Climax haina hata abiria mmoja mwenye anaweza record saa hii, kulingana na venye saa hizi kitu kifanyika na watu wako na masimu, kila mtu atataka kurecord. Tunashangaa kuna hata mtu mmoja alikuwa kwa scene alirecord. And then nikiongelea mambo ya infrastructure fund yenye president amekuja nayo juzi. Nashangaa sana president ako na manarrations mingi. Last time alitudanganya na hiyo narration ya bottom up, sijui anaanza kuinua watu wa chini akiwapeleka juu. Saa hizi sasa anataka kutuambia ati sasa sahi Kenya anataka ifikishe first world. First world country na watu wanalala njaa kwa first world country. Anataka tupeleke first world na matibabu. Saa hizi ukienda kwa hospitali hatujui kama SHA inafanya ama haifanyi. First world country na yani it's just a mess. Ako into more lies than what he needs to do. So Mr. President, kaa chini na ufikirie kwanza. Hii Kenya yetu mbona tuna import mpaka toothpick? Mbona tuna import mpaka, yani tuna import everything. It's like Kenya ni market tu. Kenya ni soko yenye vitu za kutoka nje zinaletwa tu kuuzwa hapa Kenya. What are we really really importing na tuko na capacity? Mbona Mr. President au kai chini ukaangalia capacity ambayo tuko nayo? How can we build this capacity so that we shall make sure that many youths are getting employed through the capacity that we are going to build here? Not that tunapeleka watu nje, watu wanaenda kupata kazi nje, ati sijui kazi majuu. Kazi majuu na hapa Kenya yenyewe kuna capacity ya kuunda kazi zitoshelezee watu wenye wako Kenya yote. Shida yenye iko hapa Kenya ni corruption na Mr. President na pamoja na Kenya hii na EACC, hata sijui EACC inafanyaga kazi gani. Hakuna, as in corruption ni it's just normal thing. So Mr. President, hapo kwa corruption na idara ambazo zinahusika, please do something about that because hatuoni need ya kukua Kenya because we are paying taxes, then taxes zetu hazifanyi anything. So Kenya is hata tuhame tu ama hata tu, kila mtu apewe share yake.
Auze.
Ongea neno.
Sisi wa Kenya hao wa politicians wanatuona kama matako yao. Wanatengeneza kitu inaitwa CDF ambapo pesa inatoka kwa serikali, kwa serikali kuu inapewa kwa MP, MP anapatia mzazi, mzazi anarudisha ile pesa kwa serikali kama school fees, ndio wapate vile wanafyonza pesa ya mwananchi. Na hiyo system imekuwa tangu 2003 na bado inaendelea mpaka saa hii. Raila Amolo Odinga akifa alikufa akisema CDF itolewe because it is unconstitutional. Maneno yote ambayo Raila alisema walikubaliana nayo, ikiwemo ODM kubaki kwa serikali, lakini maneno ambayo alisema kuwa CDF itolewe, that's where they draw the line. Kenyan leaders mlilaaniwa. Saa hii William Ruto anatumia the same same path. Anasema nataka kulipia Wakenya 200,000 SHA. Akishaitoa pesa, akishalipia Wakenya, Wakenya wanaenda kulipa tena hii pesa kwa hospitali za serikali. Hadi serikali inatoa pesa, inapatia Mkenya, Mkenya anachukua ile pesa, anarudishia serikali. Hiyo ndio ujinga ya hali ya juu yenye William Ruto anasema itafanya Kenya ikuwe first world country. William Samoei Ruto, what happens in first world country The government does not pay for the people's insurance, health insurance or health cover. What the government does, it makes health services either free or affordable. What the government does in developed countries, they make education either free or affordable. The government does not play around with the taxes, with the taxpayers' money. Hata mtu mjinga, mtoto ambaye amezaliwa leo ataona kuwa kulipia watu 200,000 SHA ni njia moja ya kukula pesa za umma. Nataka nizungumze na mandugu zangu wa Luhya, Mulembe Nation, watu kutoka Kakamega, watu kutoka Vihiga, watu kutoka Bungoma, watu kutoka Busia. Kwa muda mrefu sisi tumekuwa na majirani wetu kwa pamoja, tukijaribu kung'ang'ana, tukipigana, angalau tukue na urais, tukue karibu na urais. Tumesupport mandugu zetu ambao ni mashemeji wetu. Vile wametusupport kwa bedroom, ndio vile pia sisi tumewasupport huko kisiasa. Na wakati umefika, Waluhya wenzangu, mashemeji wetu wameanza kutafuta marafiki wapya. Saizi mashemeji wetu wanatafutana na watu kutoka Bonde la Ufa. Na jana mmeona kiongozi kutoka kule Bonde la Ufa ameenda kule majini na akatawazwa kama kiongozi wa mandugu zetu, majirani wetu. Na mimi nataka kuambia ndugu zetu wa Luhya, wakati umefika, ile kitu inafanyika ni divorce. Sisi na majirani wetu kisiasa tuna divorce. Na majirani wetu washa move on. Washapata mchumba. Wanajipanga vile watapeleka mahari, vile wataanza kuzaa watoto. Je, na sisi tunasubiri nini? Waluhya tunasubiri nini? Mbona na sisi tusitoke tuende tukatafute marafiki wapya? Tuende tukatafute uchumba. Sisi bado ni warembo. Sisi bado ni vijana. Sisi bado ni watanashati. Tuko na nguvu za kiafya. Kwa nini tusitafute wenzetu kama wameenda Bonde la Ufa na sisi tuende kule mlimani tukazungumza na watu wa mlima, tukafanya urafiki na wao? Why don't we also look for new political friends? Our friends ambao ni Nilotes wametafutana na Nilotes wenzao kule. Sisi ni Bantus. Mbona tusitafutane na Mabantus? Tuongee na macousins. Tunaweza ongea lugha tukaelewana. If Highland Nilotes can merge with the River Lake Nilotes and the Plain Nilotes, mbona Western Bantus tusitafutane na Coastal Bantus, tutafutane na Eastern Bantus? We form a merger so that we look forward on how we can also take up this leadership. Natembeya, ulianza vizuri, lakini umeingiza uoga. Kijana Wamalwa hakuwa muoga. Elijah Wanameme, Elijah Masinde Wanameme hakuwa muoga. Martin Shikuku hakukuwa muoga. Masinde Muliro hakuwa muoga. Natembeya, tunataka utuambie, utatembea na sisi ama tunatembea peke yetu? Kuna watu wamenyang'anywa positions kubwa kubwa, but they still fight for their people. Gachagua, even after kuwa impeached kama deputy president, he's still fighting for his people. Wewe wamekuja wamekunyang'anya security, umekimbia, umeingiza mkia kwa nini huku nyuma wanaita aje? Mung'ati.
Kwa matako.
Natembeya, tunataka tuone ukinguruma.
You are our only hope as the Luhya people. Mudavadi, past tense. Wetangula, expired. Oparanya, lost sheep. You are the only one we are hoping unaenda kutusaidia sisi kama Waluhya. Endelea na mradi wako ya kuleta Waluhya pamoja. Wenda tafutana na viongozi ambao mimi nimemention. Tuachane na hao majirani wetu. Tubaki na undugu kama Wakenya. Watoto tumezaa na wao, watabaki kuwa mashemeji. Lakini upande wa kisiasa wameshatoka, wameenda kutafuta, hata na sisi twende tukatafute. Popote ulipo natembea, naomba unisikize. This is an appeal to you and the Kenyan youth. We are the majority in this country. 75% of the Kenyan population. Hakuna mambo ya kuambiwa kuwa kijana ni kiongozi wa kesho. Vijana ndio viongozi wa leo. Msilale, tuendelee kupigania hii nchi, tupeleke hii nchi mahali inafaa kukua. Asante sana.
Kabla sijakaribisha mwanabunge, niko na jambo ningependa kuambia mheshimiwa wangu PK Salasya, mbunge wa Mumias East. Najua tarehe 31 umepanga disco matanga pale KMTC. Hiyo disco matanga yenye imepangwa pale KMTC tarehe 31st of December, siku ya kuvuka mwaka. Ningependa Mheshimiwa PK Salasya uchukue fursa hiyo. Zile pesa umetenga za kuhaya system, za kuhaya wasichana wa kucheza usiku, hizo pesa hiyo siku wa mama wanakuja kwako kupewa Christmas, waongezewe maradufu. Manake hiyo siku ya disco matanga hata serikali yenyewe inapinga disco matanga. Na katika Kenya hii yetu, mbunge wa kwanza kuzindua mradi wa disco matanga nchini Kenya ni Mheshimiwa PK Kalerwa Salasya. Want to call upon Mheshimiwa, please. Tumepita stage ya kudansi usiku nje ya club. Tumepita riga ya kudansi na kukatwa katwa barabarani. Manake ile siku maovu yatafanyika, watoto wa shule watarepiwa, watoto wa shule watakatwa katwa mapanga, watu watanyang'anywa masimu. Sisi tunataka tujue ama tukue na mheshimiwa wa kwanza, mbunge wa kwanza Kenya kuweka flyover katika constituency yake. Sio mbunge wa kwanza kuleta disco matanga. Kawerekari ya Kenanga. Ya pili, ningependa kuomba kiongozi ama rais wa Amerika anaitwa Trump.
Trump. Hata ndio inaambiwa hapa sasa.
Trump, wewe umefukuza Wakenya wetu kule Amerika kama watu hopeless, hawana makwao, watu hohe hae, na wamekuja kule mmewafanya kama vibaraka wenu katika nchi yenu. Ili hali sisi tunajifanya wajinga hapa Kenya, tunakaa na Waamerika hapa Kenya na hatuwafanyi kitu chochote. Yale mambo ulifanyia Wakenya kule Amerika, Trump, nataka kukuhakikishia mimi nikikutana na Mwamerika ni vita. Sina ukoo na Mwamerika yote mimi saa hii. Atatranslatiwa. Ataambiwa news, hata news za saa moja zinasomwanga Kenya na najua wamesoma nini. Kuna mkalimani. Siwezi ongea Kiingereza. Mheshimiwa Donald Trump, mimi nikikutana na Mwamerika, mimi na Mwamerika ni maadui. Huwezi fukuza Waamerika wetu 14 wote wameenda kujitafutia kule, hata kama ni wezi, wacha waibe huko. Wewe unawafukuza wa Amerika wangapi wako hapa Kenya, hapa Mombasa, Malindi, Watamu, Kwale, Kilifi, wapi nini? Waamerika wamejaa hapa, kazi yao wananajisi watoto wetu, wanaoa watoto wetu wadogo, wanawadhulumu kimapenzi, ili hali serikali yetu hii ya Kenya tumenyamaza tu.
Wanawafira hata nyekundu.
Wanawafira mpaka huku nyuma. Alafu hao hao Amerika ndio wameleta hii tabia ya gayism and lesbianism hapa nchini Kenya. And we are just silent.
Silent.
We are not talking anything. Please Trump, usituone vile unatuona. Wewe kama uko na ukona Ruto, hiyo ni yako. But watu wetu wakikuja kule Amerika, give them time to work. Kama ni wezi, wacha waibe. Kama ni wanajizi wa watu, wacha wanajizi. Maana yake pia nyinyi mnanajisi hapa watu Kenya. Maana kuletea mchezo hapa. Alafu sisi tumenyamaza tu ati sisi ni waoga, ati white people, white people, white men, sijui nini. Tukiona rangi nyeupe mahali tumeogopa, tunaingiza baridi. Mimi nitakuwa Mkenya wa kwanza. Nitakuwa Mkenya wa kwanza kutoogopa mzungu. Mimi ni Mkenya wa kwanza, siogopi mzungu. Na Mheshimiwa Rais unifanye ambassador wa wazungu. Watu ni ambassador. Mkenya wa kwanza akiwa ukisahau kufanya kitu ya kwanza tu unakuwa ambassador. Nitakuwa Mkenya wa kwanza mwenye sitaogopa mzungu yeyote. Hata we Trump, I'm not fearing you.
Uko kama Ryan.
Shame on you, Mr. Trump. Hapana kutuchukua kama sisi ni watoto wako, hapana. We are not slaves in America. Sisi ni watu tumesoma pia. Bwana, uko na jambo mheshimiwa?
Kuna jambo.
Karibu.
Asante. Asante wana bunge oye.
Oe.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Collins Alulu. Ile jambo nataka kutoa tu kwa jana, ile jambo ilifanyika kwa wafanyabiashara wa Kakamega Town na watu wote wa Kakamega County. Kwa kusema kweli, jana ile kitendo ilifanyika jana haikuwa kitendo mzuri. Mheshimiwa Gavana alitangazia wamama, akaambiwa mama waende kwa ofisi wapate Christmas. Kwa kusema kweli, kuna baadhi ya wafanyabiashara walifunga biashara zao wakatoka kwa biashara zao wakaenda kwa ofisi ya gavana. So vile walifika kule wakakaa zaidi ya masaa kama 4. So vile waliketi kule zaidi ya masaa 4 wakifikiria maybe mheshimiwa amewaita awapatie Christmas. The last minute, kwa kusema ukweli, mfanyabiashara alikaa chini ya masaa 4 na kuenda hata na sukari hata kuota. Mimi nataka niombe niulize gavana kwa heshima. Kweli kabisa, ukiangalia uongozi yenye ilikuwa chini ya miaka 10 ya former governor Wycliffe Ambetsa Oparanya. Oparanya alikuwa kiongozi. Yeye alikuwa anaitwa wafanyabiashara, kuna baadhi wengine wako kwa hii soko. Anatangaza anasema tarehe 20 ama tarehe 23 anaenda kubariki watu wa Kakamega County upande ya Christmas. Na kusema kweli, mimi nilikuwa town, nilikuwa naona gavana akiitisha watu wafanyabiashara na watu wa Kakamega kwa jumla, ana make sure wale wafanyabiashara wameenda paka na Christmas yao. So ile kitendo yenye ilifanyika jana, paka imagine mama ameacha kazi yake chini ya masaa 4, anafikiria anaenda kule apate Christmas, the last minute mama anatoka bila hata sukari kuota. Hiyo si uongozi mzuri. Mimi nimekaa tauni, nimeona same same. Kuna siku mheshimiwa mwenye alikuwa Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa anaitwa wafanyabiashara wanaenda kwa chemba. Vile tulikuwa tunaingia kwa chemba, gavana alikuwa anatukaribisha, tunakunywa chai, anaongea na sisi. Akishamalizana na sisi, ana make sure amekaa na wafanyabiashara watu wake wa town na anapatia kila mtu shilingi 1000 moja. Sikuwahi iona gavana akiita mtu kwa ofisi akitoka akilalamika.
Ampe 200
Juzi kuna gavana amekuja akaitisha wafanyabiashara wakaenda kwa ofisi kule kwa chemba.
wote.
Watu wakaingia kwa ofisi ya chemba wakafikiria wanaongojea gavana. Hata gavana mwenyewe kuonekana kwa address wafanyabiashara wenyewe. Hata mfanyabiashara kunywa hata chai kikombe. Lakini the last minute anakuja anachukua mfanyabiashara anampatia shilingi 250 250. Ijapokuwa mfanyabiashara ameacha kazi yake chini ya masaa kama 5, unakuja unabeba shilingi 250 unampatia. Jamani, hata kama ni uongozi unataka kweli kabisa. Gavana, tulikupenda na tulikuwa tunafikiria vile ulikuwa mtu, tukaambiwa wewe ni mchapakazi, unaweza jali watu wafanya biashara kwa Kakamega. Ile uongozi unajaribu kupeleka watu wa Kakamega, kwa kusema ukweli, si uongozi mzuri. Sisi kama vijana tunaona uongozi wako sio mzuri. Vile vile mimi nataka niseme mambo ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Sai Jirongo ameenda. Na ni kweli kama alikufa kifo yake, Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Lakini kama kunaweza kuwa hiyo kifo yake ilipitia Maybe kwa mikono ya watu na wako, mimi najua ile machozi ya Watiriki haitaenda bure. Na mimi nataka niombe ile matanga familia imetangaza wanazika Mheshimiwa Cyrus Jirongo tarehe 30 Disemba. Mimi nataka niombe serikali yetu ya nchi ya Kenya, kuna baadhi ya mrengo ingine ikienda mahali kufanya mambo yao kama ni siasa au wanafanya mikutano zao bila kusumbuliwa. Mimi nataka niombe ile matanga yenye inaenda kufanyika kwa Mheshimiwa Cyrus Jirongo inaenda kufanyika tarehe 30. Na geti Mheshimiwa former MP Westland Fred Ngumo alisema hiyo matanga hakuna mtu yote mwenye atazuiliwa nje. Sisi tungeomba kama watu kutoka Mulembe ini Kakamega County, tafadhali, Jirongo amekufa na Jirongo alikuwa kiongozi akiwa MP wa Lugari. Waachilie watu wote waende kwa ile matanga. Ukuwe kama ulikuwa kwa serikali, ukuwe kama uko kwa upinzani, uende kwa matanga. Isionekane mrengo mwingine ikienda mahali pale waanza kuhangaishwa. Ati inaonekana mrengo mwingine haiwezi enda mahali, lakini ukiangalia mrengo mwingine ikiingia mahali wanakaribishwa. So sisi tunaomba wakina Kalonzo wakienda kwa ile matanga wakaribishwe. Wakina Mheshimiwa Riggy G Gachagua wakienda kwa hiyo matanga akaribishwe, kwa sababu yeye ni Mkenya na ule mtu mwenye amelala ni mtu mwenye alikuwa opposition leader. Hatukani tuone kweli Mheshimiwa Cyrus Jirongo amelala. Tunasikia maybe mtu kama kwa mfano Mheshimiwa Gachagua ameenda pale, wameleta vurugu. Hiyo uongozi hapa Kenya hatutaki. Tunataka mtu aende kama amefika mahali aongee mambo yake. Sisi ni wale viongozi wenye kwa mamlaka wanajua tu ni siasa ameongea. Wao kuja na ajenda yao. Baadaye kuja waambia si ameongea, sisi yetu itakuwa hii na hii na hii. Kuliko kuja maybe wakuja watumie maybe kama ni vijana wasambatisha matanga ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo. So tunaomba tukirudia tafadhali. Mimi kama kijana tarehe 30 pia mimi nitaenda kule matanga ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Lakini tunaomba matanga ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo, narudia nikiomba kwa heshima, ikuwe matanga ya amani, isikuwe matanga ya vurugu. Watu wajipange tena kuanza kuvuruga matanga ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Ni hayo bunge, nimeshukuru sana.
Asante.
Asante sana. Mimi sitaongea mengi, nitakuwa mfupi wa maneno, kwa sababu kitu ya kwanza tunaomboleza.
Kwa mfupi wa maneno.
Mnavyojua tulipoteza kiongozi wetu ambaye alikuwa kiongozi wa watu, si hapa Kakamega tu, bali kwa nchi nzima ya Kenya. Mnavyojua jambo lililofanyikia Mheshimiwa Cyrus Jirongo, ndivyo tunasikia maneno mara ajali nini, lakini kwa yote Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kifo cha Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Na kama kuna binadamu yoyote ambaye alihusika na kifo cha Mheshimiwa Jirongo, acha yote akaweze kumrudia na kuandama uzao wake. Tunaomboleza kama nchi na pia kama Wanakakamega. Wanakakamega bado tunaomboleza. Tumepoteza Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Tena jana pia tumekuwa tunaomboleza, mama zetu wamelia sana pale katika ofisi ya gavana wetu Fernandes Barasa. Mama wameenda kupata Krismasi, wana biashara pale, lakini mwishowe walitoka na majozi wakilia. Tukiachana na haya ya kuomboleza, kusema ukweli, serikali ya kaunti ya Kakamega, wakaaji wa Kakamega wanapitia shida tofauti. Na Mheshimiwa Governor Fernandes Barasa, we respect you because wewe ni governor msomi na wewe ni governor ambaye unajielewa, lakini hatujui ni shida ipi kuu ambayo inafanya ukiwatesa na kuwakandamiza wakaaji wa Kakamega, watu ambao wako katika ofisi yako. Nimeona hadi Kanjo, kuna Kanjo saa hizi hapa amepiga mtu kofi hapa, amekuja na raia, anatembea na raia, even they don't want to wear the uniform, hawataki kuvaa sare wajulikane ya kuwa ni Kanjo wa serikali. Sasa akipigwa uwawe hapa hivi, nani atajua ni Kanjo? Analazimisha mfanyibiashara ampatie mlungula yenye hajafanyia kazi. Mimi ningependa kusihi viongozi wetu tuache kukandamiza na kuumiza na kutesa wananchi ambao walitupea hiyo uongozi. 2027 ndio imefika, nikifikiria ni muda kidogo umesalia, na kiboko ni ile. Jambo la mwisho ambalo nimesikia mwanabunge mheshimiwa akiongelea hapa hivi, mnavyojua tarehe 30 tutakuwa tunamsindikiza Mheshimiwa Cyrus Jirongo Kwake. Oh, ni wapi Lugari ama Lugari.
Lugari.
Ningependa kusii Mheshimiwa Wetangula, wewe ndio ulikuwa wa mwisho ukiwa na Mheshimiwa Cyrus Jirongo, ndio akatoka hapo hivyo majuto ya kifo kampata. Tena nyinyi ndio mnataka mzuie viongozi ambao walikuwa marafiki wake kukuja katika mazishi. Na najua hiyo ndio mipango ambayo mnapanga. Tumeona Mheshimiwa Fernandes Barasa akitoa mchango wa shilingi 1,000 kujump start matanga ya Mheshimiwa Jirongo. Mchango wa shilingi 1,000. Kuna watu huku chini, familia za chini zinasumbukana, hata sanduku hazina. Unapeleka wapi mchango wa shilingi 1,000 Mheshimiwa Governor? Hizi aibu ndogo ndogo unapeleka wapi? Mimi ningependa kusihi viongozi, kusikuwe na rafsha yoyote ya kuzuia kiongozi yoyote kuhudhuria mazishi ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo, kwa sababu Mheshimiwa Cyrus Jirongo alikuwa rafiki wa watu na alikuwa kiongozi wa nchi nzima. Let the opposition leaders wakuwa attend matanga, Mheshimiwa Rigathi Gachagua wakuwa hapo hivyo, Kalonzo wote wakuwa hapo, wakina Muturi. Pia serikali mkuwa hapo, na pia mwapatie platform ikuwe matanga ya amani, tusindikize kiongozi wetu kwa amani. Lakini maneno ya kuzuia kiongozi yote, sisi tutakubali hiyo maneno kufanyika hapa hivi katika kaunti yetu ya hasa kaunti yetu ya Kakamega, kwa sababu ni vitu ambavyo ni visanga ambavyo tunaona vikiendelea. Kukiwa na function mnataka mmwage hapo maaskari hata washinde waombolezaji, kudhulumu watu wengine ambao hawana ile mamlaka. Mimi ningependa kusihi viongozi, let the burial of the CJ Cyrus Jirongo ikuwe ya amani na viongozi wote wahudhurie. Ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha rais. Sijui kama kuna mwanabunge mwingine.
Yes, unataka kuongea baba? Ongea kwanza.
Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye!
Oi.
Kitu ya kwanza mimi naitwa Elvis Mulama Muhanji. Aki nalia sana. Barasa jana ametuchukua ametupeleka pale kwa kaunti.
Aje baraza.
Pale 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 kwa kaunti, na kama nadanganya wanabunge walete CCTV waangalie kile ilikuwa pale. Wametuchukua wametuambia tunaenda kupata Christmas. Barasa, wewe ni Mkatoliki na inue Rosali juu. Kama nadanganya, Mungu akuone na kulipe. Asante.
Asante sana. Bwana, mimi bado naomboleza Jirongo. Na mimi nakataa kukubali kuwa Jirongo alikufa ajali ya kawaida.
Assassinated huyu jamaa.
Kifo ambacho Jirongo alikufa ndio kifo chenye JM Kariuki alikufa, ndio kifo chenye Argwings Kodhek alikufa, ndio kifo chenye Dio Onyango Misiani alikufa. Ajali za kupangwa, ajali za ovyo, ajali za takataka. Mimi najua Jirongo vizuri sana. Jirongo sio mwendawazimu. Mwenye atatoka Nairobi aendeshe gari afike Naivasha, aingie kwa petrol station na aanze kurudi Nairobi mahali penye ametoka. Jirongo was not a madman. Jirongo was my personal friend. Jirongo alikuwa mtu wa watu. Mimi nimesema Jirongo alikuja hapa golf akatupatia pesa 50,000, 50,000. Alipatia mpaka deputy party leader wa DAP 100,000. Yaani Jirongo ako UDP lakini anapatia deputy party leader wa DAP 100,000. Hapa alipatia MPs wenye walikuwa wamesimama kwa DAP. Alipatia kina Naomi na Naomi Shiyonga walikuwa wamesimama women rep. Kizito kutoka kule Shinyalu. Jirongo alikuwa mtu wa watu, na mimi nikiangalia huku nikiangalia huku hakuna kiongozi kama Jirongo ambaye tumebaki naye hapa Western. Hatuna. Barasa hawezi fikia Jirongo hata kidogo. Na mimi kwa vile Barasa mimi wanasema haujatusaidia hii Kakamega County kwa miaka 3. Ile level 6 hospital yenye Oparanya alikuwa amejenga, wewe ulishindwa ukanyang'anywa ikarudishwa kwa national government. Barabara zenye Oparanya alijenga zote ziko na potholes. Oparanya Care, wamama walikuwa wanazaa bure. Barasa wewe, hata Barasa Care hakuna, hata Barasa Foundation ilibomoka, iliporomoka. Sasa Barasa, kitu ambacho unaweza kutusaidia nacho, mimi nataka kukuomba, ambayo tutakukumbuka nayo 2027 ukienda nyumbani. Tunataka mabasi 12 times 5. Tunataka 60 buses. Kila sub county weka buses tano tano. Tarehe 26 jioni, 29 jioni zichukue watu kutoka kwa sub counties zikipeleka kwa matanga ya Jirongo. Jirongo atazikwa na wananchi. Jirongo hakukuwa mheshimiwa Wa waheshimiwa peke yake, alikuwa mheshimiwa wa wananchi. Tunataka basi 5 kule Butere, basi 5 kule Khwisero, basi 5 kule Mumias East, basi 5 kule Mumias West, basi 5 kule Matungu, basi 5 kutoka Shinyalu, basi 5 kutoka Ikolomani, basi 5 kutoka Lugari kwenyewe, basi 5 kutoka Malava na Navakholo huko chini kwa huyu wanaitwa Wangwe.
Matungu.
Wananchi wa Kakamega wanataka waende, tuende disco matanga kwa Jirongo, tuomboleze usiku yote. The next day tuzike Jirongo wetu, tukule vizuri vinono, tukule mara ya mwisho kwa mikono ya Jirongo, sisi kama watu wa Kakamega, na mtubebe mturudishe makwetu Barasa. Ukifanya hivyo tena utupatie kitu kidogo.
Tena tupewa kitu kidogo.
Ukifanya hivyo tutakukumbukia hapo.
Christmas alishindwa.
Tutasema kuwa ile kitu ya maana ulifanya kwa miaka yako 5 Kakamega County, ulitubeba ukatupeleka kwa matanga Jirongo, tukazika Jirongo wetu na tukarudi nyumbani.
Ukienda nyumbani.
That's my only prayer, Bwana Fernandes Fardosa Barasa. Please, please. Waluya wenzangu, nataka kuzungumza na nyinyi. Waluya ambao wako Nairobi, Waluya ambao wako Kawangware, wenye wako Huruma, Kibera, Ketekwera, huko Mathare North, Kangemi. Kama bado uko Nairobi, tafadhali, tafadhali panda gari, rudi nyumbani. Especially kama wewe ni kijana.
Pande Climax,
Kama wewe ni kijana, wewe ni msichana.
Usipande Climax.
Na msitumie Climax tafadhali.
Climax hapana.
Kuna Easy Coach, kuna Guardian Angel, kuna hii ya Wakisii inaitwa aje?
Guardian Angel, Ena Coach.
Ena Coach, Mash, Tamid, tafadhali pandeni hizo magari mkuje huku nyumbani.
Mashpoa.
Nyumbani sio kuzuri.
Mnapanda magari ya 900.
Sana sana kama wewe unatoka upande Shinyalu, unatoka upande Ikolomani, mtakuja, mtakaa kule Nairobi kwa hiyo miaka yote, mtarudi mnapata hizi mashamba zote Ruto atakuwa amenyakua ati anachimba gold. Kujeni nyumbani tulinde mashamba yetu. Vijana, kujeni nyumbani tulinde mashamba yetu ya Western. Kakamega yote iko na gold. Ukienda Khwisero kuna gold. Ukienda Vihiga, Vialo kuna gold. Ukienda Butere kuna gold. Kakamega town yote ni gold tupu. Na mimi naona kuna njama ya hii serikali kuja kutunyang'anya sisi Waluya mashamba, tubaki kama IDPs. Hakuna Mluya ambaye ni IDP. Hakuna Mluya ambaye ni squatter. Na hakuna Mkenya ambaye anafaa kuwa squatter. Hao masquatter wote unaona hawa walicreatiwa na serikali. It is the government that creates squatters. It is the government that displaces people. IDPs wa 2007 walikuwa displaced na serikali wakati wa post-election violence. Hawa Wakikuyu wenye unaona hawana mashamba hawa, mashamba zao zilichukuliwa na mzee Jomo Kenyatta wakati wa post colonialism. Hatutaki Waluya wetu wakuwe masquatters katika nchi yao. Kwa hivyo nawaomba Waluya wenzangu wenye wako Nairobi, wenye wako Mombasa, wenye wako Nakuru, wenye wako Kajiado, wenye wako Marsabit, wenye wako Isiolo, kujeni nyumbani tukalinde rasilimali zetu kama shamba zetu sisi kama Waluya, tafadhali.
Sasa ya kulinda.
Nakuzunga bana.
Unali huku.
Kumbe alikuwa kule.
Before nikaribishe wanabunge wengine, niko na ujumbe kidogo kwa wana Climax. Ama hii Climax ni ya George Ruto. Unajua nimeanza kufikiria hii neno ni kama Climax na hii gari zinaitwa zinganya. Hayo magari hayana heshima hata kidogo. Ukiona zile gari za George Ruto hazina heshima, Climax hizo pia zimeingia, zinafanya vimbwembwe tu na serikali imenyamaza.
Mimi ningependa tu kuongezea hapo kwa matanga ya Jirongo.
Ongezea alafu ya ongee.
Vile viongozi wa Western walifanya kwa matanga ya Raila wakipeleka huko ng'ombe. Tunataka pia kwa hii matanga ya Jirongo tuanze kuona mang'ombe zikiingia kwa hiyo boma.
Orio mno papa.
Amjambo wabunge.
Hatujambo.
Hatujambo.
Hatujambo ebo.
Majina na kuanga mtu mbaya. Mazuri tulitupa mbali sana.
Pacho.
Mimi naanza nikisema kuhusu Mheshimiwa Gavana Barasa.
Kitendo ambacho ulifanya jana kikupendeza watu wengi sana, sisi kama wakaaji wa Kakamega Town, kama wafanya biashara. Huwezi tupima sigara unatuweka hapo ndani na wewe mwenyewe unatoroka, alafu wanakuwa sijui hakuna kitu. Hiyo ni madhara mengine kubwa sana, na tena hatukupendezwa na hiyo jambo, sababu wewe unajua wewe ni mtu mfupi, tena wewe ni mfupi kwa kila kitu. Ulituma shilingi 1000 kwa Jirongo, umetukalisha pale, tumekaa bure. Sasa sijui unataka mna gani? Sasa wewe fanya tu, wewe ni sawa lala. Wewe kuna mara moja tu, alafu hiyo story itaisha 2027. Mambo yao tunayachunga tu pole pole, lakini mwenyewe utaonea kwa mwili. Alafu nirudi kwa Mheshimiwa Msundi. Mheshimiwa Msundi, hizo njia zinatakana wewe uko unalima kama MCA. Hauonekani. Jamaa ulikuwa unauza maporti hapo Mazingo pale jua kali tunaro 10 10. Saa hii ushakalia kwa gari nyingine pale noma sana, unajisikia ni wewe ndio kusema. Ni wewe ndio kusema. Ulikuwa umeuza shamba imeisha. Ununue shamba ingine sababu tutaenda nyumbani utaishi wapi? Ni hiyo tu. Huyu mtu hapana.
Wanamalizia huyu jamaa ongee.
Asante. Mimi yangu itakuwa fupi. Mimi nataka niombe kwa hii bunge yetu. Mheshimiwa Cleophas Malala, unanijua mzuri na mimi niko na msimamo na kila mtu anajua mimi ni mtu yako. Mimi nilikuwa nataka niombe kwa hii bunge, Mheshimiwa Cleophas Malala, wewe ni mtu mwenye unakuanga mkarimu na nataka nikuombe tarehe 30 sisi kama bunge tuko tayari, tunatoka hapa tarehe 29 tunalala kwa Mheshimiwa Cyrus Jirongo, tuzike Cyrus Jirongo na turudi. So mimi nataka nikuombe Mheshimiwa Cleophas Malala, wewe unakuanga mkarimu. Wewe ni mtu kama mwenye nilikuwa naomba ungelikuwa governor wa hii kaunti ya Kakamega, hii mambo yenye ilifanyika jana hii kwa ofisi haingefanyika. So sisi tunataka tukuombe utupatie kama ni Nissan, tuende tulale kwa Mheshimiwa Cyrus Jirongo, tuzike Jirongo alafu turudi. Sababu mimi najua unakuanga mtu mkarimu na sisi tungali tuko nawe Mheshimiwa Cleophas Malala. Ni tu bunge, mbarikiwa sana.
Bunge power. Power. Bunge power. La kwanza ni ujumbe kwa rais. Tumempoteza Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Alikuwa rafiki yako wa karibu sana kutoka ule wakati mlikuwa Youth for KANU, na mmekuwa marafiki wa kisiasa na pia marafiki wa kibiashara. Hatujapata ushahidi wa kutosheleza nini chanzo kikuu cha kumuua ndugu yetu ambaye ni Cyrus Jirongo. Serikali yako imenyamaza. Tulikuona huko jana ukipeleka rambirambi zako. Tumeona viongozi wengi wa serikali ukipeleka kule rambirambi. The government should not be mourning the dead. It should be investigating so that we come to the root cause of what actually killed our brother, one of the greatest political people we've had in Western region. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna fununu kuwa haikuwa ajali tu, he was assassinated. Na mimi nataka kumwomba rais, kuna wakati makamu wako alifinywa mahali alipokuwa mbunge tu, Rigathi Gachagua. Hawa kina Itumbi wamefinywa wakati fulani ukiwa makamu wa rais. Kwa sasa una jukumu, una uwezo wa kuhakikisha kuwa we get to the bottom of this matter. And if any person within or even without the government is involved, let us see justice being felt and also being done to the family and also to the people who love our own Cyrus Jirongo. Kule Burkina Faso kulikuwa na kiongozi alikuwa anaitwa Thomas Sankara. Alipendwa sana na watu. Na Thomas Sankara kutoka mawewe. Lakini yule ambaye alimuassassinate alikuwa rafiki wa karibu sana, alikuwa anaitwa Blaise Compaoré. Kwa hivyo hata wewe kama rais, kama unaona sana kama serikali imehusika kwa kifo cha Cyrus Jirongo na ni marafiki zako wamehusika, wale ambao unawajua na mnaficha ushahidi, ujue kuwa hata siku yako itafika, na wale ambao umefanya nao haya maovu kama yamefanyika na serikali, watakugeuka wewe, na kile ambacho kimefanyikia Cyrus kitamfanyikia yeyote yule ambaye yuko kwenye serikali. Jambo la pili, viongozi vya Waluhya, it is high time msimame pamoja. Gold imekuwa kule Ikolomani imeshindwa kusimama pamoja.
Kumekuwa na uchaguzi kule Malava, kule Kabuchai, tumeshindwa kusimama pamoja kama Waluhya. Tumempoteza mmoja wetu, tumeshindwa kusimama pamoja. Ni wakati wa sisi kusimama pamoja. Najua nyinyi ni viongozi, mko ndani ya serikali, mko na intel ya kutosheleza ili we get to the bottom of this matter. Kwa hivyo msipofuatilia, unless you press so that the government can give us information, hatutapata justice for our brother. Na leo ni Cyrus, kesho atakuwa wewe, na jinsi ambavyo mmenyamaza vile, hata wewe ukituondokea au mtoto wako au nani wako, hata sisi tutanyamaza kama jamii, kwa sababu mmeshindwa kuomba justice for your own brother who is now lying somewhere in a morgue. Thank you very much.
Asante. Kuna jambo.
Ongea tu kwanza. Itakuja tu.
Tunapomalizia, ningependa pia kusihi viongozi wa Kenya kwamba Nyanza wamekuwa na matanga na sisi pia Western tuko na matanga, na wananchi wote Kenya mzima wameona ng'ombe zikienda kule Bondo. Saizi Bondo Kang'o ka Jaramogi imejaa ng'ombe zaidi ya milioni 2. Ningependa pia wanasiasa wa Kenya, nataka pia sisi tuanze kuona ng'ombe zikimiminika kule kwa Jirongo. Hatutaki tukienda kule tukose nyama ya kukula, because Jirongo alikuwa mtu wa kutoa. Msifanye tu ile kule Nyanza kule kwa Mheshimiwa Raila ya kujipendekeza. Na mimi najua mlikuwa mnajipendekeza kwa familia ya Raila Amolo Odinga na mlikuwa mnajipendekeza kwa familia ya Oginga Odinga na mlikuwa mnajipendekeza kwa ODM. Kama hamkuwa mnajipendekeza, tungependa pia sisi tuone ng'ombe zikienda kwa boma la Mheshimiwa Cyrus Jirongo, because Jirongo was also a leader like Baba Raila Amolo Odinga. Jirongo pia yeye alivie for president kama Baba Raila Amolo Odinga. Please, wanasiasa wa Kenya kuanzia Nyanza mpaka Mlimani, ningependa kuwaomba pia nanyi mfanye jambo kwa boma la Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Na vile mheshimiwa amesema hapa, Mheshimiwa Gavana, tarehe 29 sisi tutakuwa pale mbele ya mlango yako kuona ni basi ngapi zimesimama hapo za kubeba watu wa Kakamega, yani watu wa Lurambi na Shinyalu na Ikolomani. Manake za Mumias zitatoka na watu Mumias, za Butere zitatoka na watu Butere, lakini za hapa Lurambi, Shinyalu na Ikolomani tutakuwa pale mbele ya ofisi yako Mheshimiwa Gavana tarehe 29, tuone utakuwa umetoa basi ngapi za kubeba watu wa Kakamega kwenda kwa matanga ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Manake hata matanga ya baba ulitoa basi zikabeba watu zikapeleka kule Bondo. We want you to do the same thing vile ulifanya kule Bondo. Na vile vile mheshimiwa pia amesema sisi si watu hivi hivi tunaweza panda tu kwa gari ya basi ya shule. No, we cannot. Sisi ni, huyu ni rais, I'm the prime minister, kuna speaker, kuna women rep. Hatuwezi panda kwa basi ya shule. Gavana wa jimbo kuu la Kakamega, sisi bunge la wananchi, please hire for us a van, a very beautiful one, ya kubeba bunge la wananchi Western Edition kuwapeleka kule kwa Cyrus Jirongo kutumzike. Hapo tutakukumbuka Mheshimiwa Gavana, mchapa wa kazi, mchapa wafanyikazi wa Kakamega. Ujielewe, ujielewe. Hiyo nao usipofanya utakuwa ujielewi. Sasa tutakutetea na nini? Surely. Barasa, usipofanya hivyo tutakutetea na nini? Tumeangalia kila mahali pa kukutetea, tumeona ni hapo. Fanya hivyo tukutetee.
Asante sana Bwana Spika.
Tunatafuta tikiti ya kutetea Barasa hakuna.
Unajua Bwana Spika, wakati tulianza hii bunge, mimi niliomba Barasa ajenge hata watu wa Kakamega choo hapo Kenya Power tumkumbuke nayo. Choo tu moja, watu waache kukunia kwa ukuta ya Kenya Power, itakuja kutupiga shock bure.
Lakini baada ya Barasa kujenga choo, aenda kunyang'anya walemavu choo. Ananyang'anya Kinuthia choo, Kinuthia anampeleka kotini. Sasa wewe Barasa gavana unafanya kesi na Kinuthia mlemavu kotini ati umenyang'anya yeye choo, unapatia shemeji yako surely. Unasikia kama maneno namna gani? Leo nimepata simu kutoka kwa ndugu yetu kutoka kule Kongo.
Konko.
Alisema Kongo upande gani? Kuna
Shuferi.
alisema anatoka kule Kongo na nimebidi niombe msamaha. Tumeshangaa sana, kumbe tunasikilizwa mpaka kule Kongo. Jamaa amesema yale maneno ambayo nimesema juzi kwa bunge eti Wakongo wanauza kahawa ni kudhalilisha Wakongo. Lakini si ni ukweli? Si ni ukweli?
Na hizi vitu za masikio is my earring.
Na wanauza earrings na hii mafuta ya kubleach.
Ya kubadilisha kala hizi.
Sasa jamaa amesema ni withdraw your statement. Na mimi sasa anaitwa Zakaria Njambi Kanyanga. Amesema yuko mahali panaitwa Lubumbashi. My friend, I'm sorry. Najua Kongo ni nchi kubwa. Iko na so many minerals. Lakini kuna kitu moja ambayo nimejifunza kutoka kwa conversation yangu na wewe. Jambo la kwanza, umesema hata zile vita ambazo ziko Kongo, ile confusion ambayo iko Kongo, umesema hata William Ruto president wetu anachangia. Yaani mimi nashangaa Ruto wanakulia mpaka Kongo msituni, Kongo forest. Sisi tunafikiria hapa Ikolomani peke yake ndio unatukoroga, kumbe unakoroga mpaka gold yenye iko Kongo. Alafu amesema huko hivi hakuna kitu kama Kenya Airways. Sasa mimi naomba Ruto unifanye ambassador wa huko Kongo, niende nikatengeneze maneno, kwa sababu haiwezi kuwa hapa Afrika, East Africa, Watanzania ni maadui wetu, Waganda ni maadui wetu, Warwanda ni maadui zetu, Waburundi ni maadui zetu, Wasomalia, Ethiopia, mpaka Eritrea. Hata kuna country moja yenye haina capital, yani capital city yake na yote inatoshana Djibouti. The capital city of Djibouti is called Djibouti. Wote hawatutaki. We want to have the right diplomacy. We don't have good diplomatic relations in Africa, in Eastern Africa. Mudamba Mudavadi, huyu jamaa ameniambia wewe babu yako, baba ambaye anazaa babako, alikufia kwa gold mine huko.
Very true.
Kumbe Mudavadi, unajua vizuri hakuna gold imepatikana Kakamega sasa. Gold imekuwa tangu kitambo. Hata babu yako, baba ya babako alikufia kwa gold mine. Kuna amesema jina inaitwa sijui Kilindini ama wapi huko Vihiga. You know these things very well. Mbona mnatumia nafasi hii kunyanyasa watu wa Kakamega and you know very well. Pole sana Mudavadi, sikujua babu yako alikufia kwa gold. Kama hiyo ndio shetani ambayo inawahaunt, tunasema shindwe.
Kwa jina la Yesu.
Shindwe.
Kwa jina la Yesu.
Jambo lingine ambayo mtu kutoka Kongo ameniambia na limenishangaza sana. Alikuwa anaishi hapa Kenya 1984 na tumeongea naye Kiluhya, very fluent. Na ameniambia hakuna kitu ambacho sisi tutaweza kufanya tusipoungana kama Waluhya. Amesema we Luhyas are very democratic.